الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. باب النداء، ملحة الإعراب. ونادي من تدعو بيا أو بأيا أو همزة أو أي، وإن شئت هيا. وانصب ونون إن تنادي النكرة، كقولهم يا نهما دع الشره. وإن يكن معرفة مشتهرة فلا تنونه وضم آخرة، تقول يا سعد أيا سعيد، ومثله يا أيها العميد. وتنصب المضاف في النداء كقولهم يا صاحب الرداء. Na vitabu vingine wameandika watunsabul mudafu fi nidai, na hapa watansibul mudafa fi nidai, zote zinafaa. Watunsabul mudafu fi nidai au watansibul mudafa fi nidai, kaqaulihim ya sahiba ridai. Wajaizun inda dhawi al-afhami fi ya ghulamu qawlu ya ghulami. Wajawazu fathata hadhihi al-ya'i والوقف بعد فتحها بالهاء، والهاء في الوقف على غلامية كالهاء في الوقف على سلطانية. وقال قوم فيه يا غلاما كما تلوا يا حسرة على ما. وعطف يجوز في النداء كقولهم رب استجب دعائي، وإن تقل يا هذه أو يا ذا فعطف يا ممتنع يا هذا. باب الترخيم. وإن تشت الترخيم في حال النداء فاخصص به المعرفة المنفردة، واحذف إذا رخمت آخر اسمه، ولا تغير ما بقي عن رسمه. تقول يا طلحة ويا عام اسمعا، كما تقول في سعادة يا سعى. وقد أجيز الضم في الترخيم فقيل يا عام بضم الميم. وألق حرفين بلا غفول من وزن فعلانا ومن مفعول. تقول في مروان يا مروى اجلسي، ومثله يا منصف افهم وقسي. ولا ترخم هند في النداء ولا ثلاثيا خلا من هاء، وإن يكن آخره هاء فقل في هبة يا هبة من هذا الرجل. وقولهم نبي نصوم وإن يكن آخره هاء فقل في هبة يا هبة من هذا الرجل أو من هذا الرجل. Ukitaka mim utaitia kisra, ukitaka utaitia fatha, hiyo min au man. Wa qawluhum fi sahibin ya sahi shadha lima'nan fihi bisilahi. Tuweke lengo na mlango huu wa mwisho kama tutafika. Babu tasghiri. Wa in turid tasghir al-ism al-muhtaqar imma litihwanin wa imma lisighar fadhumma mabdahu lihadhihi al-haditha wazidu ya an tabtadiha thalitha. Taqulu fi falsin fulaysun ya fata, wa hakadha kullu thulathiyin ata. Wa in yakun muannathan ardaftahu haa kama talhaqu law wasaftahu. Fasaghir an-nara ala nuwaira kama taqulu naruhu munira. Wasaghir albaba faqul buwaibu, wannabu in saghartahu nuyaibu, lianna baban jam'uhu abwabu, wannabu aslu jam'ihi anyabu. Wa fa'ilun tasghiruhu fuwai'ilun kaqawlihim fi rajulin ruwaijilun. Wa in tajid min ba'di thanihi alif faqlibhu ya'an abadan wala taqif. Taqulu kam ghuzayilin dhabahtu wa kam dunainirin bihi samahtu. Wa qul surayhinun li sarhana kama taqulu fil jam'i sarahinul hima. Wala tughayyir fi uthayman al-alif wala sukairan alladhi la yansarif. Wa hakadha zu'ayfaranu, kasema zu'ayfaranu au zu'ayfiranu, fi au fa fe nami kwangu kasema wa hakadha zu'ayfaranu fa'tabir bihi sudasiyati wafqah ma dhukir. Wardud ila al-mahdhufi ma kana hudhif min aslihi hatta ya'uda muntasif, kaqawlihim fi shafatin shufaiha washatu in saghartaha shuwaiha. Haya, tunaweka lengo hapo, tukiona muda unatosha sawa, haujatosha tutafanya tutakachokiona kinafaa. Babu nida, mlango wa kuita. Nada yunadi nidaan ni kuita, ndio yule mnadi sala tunamuita sisi kunadi. Na hata pale mnadani panaitwa mnadani kwa sababu inapazwa sauti kama vile haya ngapi, 20, 30. Kwa hivyo kumuita mtu, kuita au kunadi, taka kumuita mtu.
Wanadi, na mwite, man tad'u, unayemwita, biya, kwa kutumia ya. Sasa ya Saidu, ya Muhammadu, ya Jumaa, ya Khalfanu, ya Maryamu, qunuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'a raki'in, ya Isa ibn Maryam, ya Zakaria, ya Yahya khudhil kitaba biquwa. Ya ndio kuitia. Hiyo ndio format sahihi kabisa. Ingawa unaweza ukamwita kwa jina lake tu, kwa sauti tu, Juma, Saidi, Yahya, Khalfan, Muhammad, bila kusema ya. Sauti inaweza kuainisha kwamba unamuita mtu, lakini ya ndo zaidi inatumika. Sasa hiyo ya unamuita, au bi aya, au unaweza kumuita aya Said, badala ya ya unasema aya, unaongeza na ile a, na hii inakuwa kama yuko mbali zaidi. Aya Said, Said, Said wewe, kama unampigia makelele hivi. Au hamzatin, au unaweza kumuita kwa hamza tu, a Said, a Jumaa, a Khalfan, a Maryam, a hivi vitu ambao kwetu sisi kama vile unamtanabahisha tu. A mzee vipi? A ile kama unamtanabahisha kwamba nimekuona. Na hii hamza zaidi ni ya mtu wa karibu, humwiti mtu wa mbali. Mara nyingi mtu wa karibu ndio humwita kwa ile a. Zile ya na aya ni mbali. Au ai, naweza kumwambia ai Said, ai Jumaa, nini? Sio aya, kuna ya au aya. Kwenu nyie imeandikwa vipi hapo? Bado hatujatoa nafasi, hatujamaliza hata somo, na haraka gani wewe? Umeanguka kutoka bumbwini huko, ulikuwa unaruka. Ndio kwanza tunazisoma hizo adawati, tena unazifanyia haraka za nini wewe? Au hamzatin, au a peke yake, au ai. Ai. Na Waarabu wengine wanaifanya e. Hata sisi tunasema ehe, e. Ai, lakini kwa Waarabu wengine wanatamka e. Vile vile nayo ndio kumzuru. Wa inshita, na ukitaka unasema haya. Na hii haya ni zaidi kuhimiza. Haya, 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 haya. Haya twendeni. Haya, haya, amka. Wazee wanakumbuka zamani kwenye redio, si Radio Tanzania, kulikuwa kuna kipindi kinasema haya twendeni shambani, wananchi tukalime, tusikae mitaani tani, wanawake kwa waume waume, wanawake kwa waume, shambani shambani shambani, mazao bora shambani. Unaikumbuka mzee? Iko wapi hiyo sasa? Wamepoteza vitu vyote. Inaitwa haya twendeni shambani, au sio? Haya twendeni shambani. Zamani tukisikia kwenye redio hiyo, mimi nilikuwa kipenda sana kipindi kile. Kwa hiyo ile haya, na sio Waswahili tunayo hiyo. Haya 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 haya, Yetu si ni ya kuhimiza zaidi hiyo, hau kama tanbihi. Haya haya haya. Kwa hiyo inshita, ukipenda sema haya. Kwa hivyo tumechukua ya, aya, a, ai na haya. Zote hizo ni nyenzo za kuita, eh? Ya ndo maarufu, au aya, au a, au ai, au haya. Kwa hivyo ziko tano hizo adawatu anidai, zitakuwa ziko ngapi? Ya na hamza kila moja inajitegemea.
Hamza hasa kwa ajili ya mtu wa karibu, a ya kwa mtu wa mbali. Sasa ukichanganya aya, hamza itafanya kazi ya tanbihi tu, kama vile unazindua ile ya ndio itaita. Na ai mara nyingi ni ya mtu wa karibu, na haya ile haya he itakuwa kama ile hamza ya aya kwa ajili ya tanbihi. Inaonekana wanaosema aya hawasemi haya, na wanaosema haya hawasemi aya, kama vile lahaja, anayetumia hamza hatumii he, na anayetumia he hatumii hamza. Lakini katika Kiarabu cha pamoja zote zinakubalika hizo. Wanadi man tad'u biya au bi aya, na mwite unayemwita kwa ya au kwa aya au hamzatin au hamza au ai au ai, wa in shita, na ukitaka zaidi haya. Kwa hivyo kinachovutwa ni hiyo ye, zobake zinakatwa ya, aya, a, ai, haya. Kwa hiyo itategemea nguvu unayotaka kutumia katika kumwita mtu, lakini zote hizo ni nyenzo za kufanyaje, za kuita. Wansib wa nawin, natia nasbu yani fatha na alama zinazoambatana. Wanawin, na utie tanwini. Intunadi nakira, ikiwa unamwita asiyejulikana, nakira yoyote kwa ya rajulan, e bwana, ya mraa, mwanamke. Yani hakuna mtu maalum unayemkusudia. Mara nyingi jambo hili linakuja ama kwa mtu haoni, kwa hivyo kakaa barazani, e bwana, watu wanapita, e bwana nishike mkono ninyanyue, bwana hebu nishike mkono, anamwita mtu ambaye hamjui, ya rajulan. Au pana kundi la watu na humjui nani, huwajui wale watu, hakuna nataka msaada tu, we mtoto njoo hapa, mtoto wewe njoo hapa, mtoto aje hapa, unaita tu. Kwa hivyo ni nakira. Basi huyo haki yake atatiwa tanwini na fatha. Wansib wa nawin, mtie fatha na mtie tanwini, tunadi nakira iko na mwita nakira. Kakaulihim, kama kusema kwa Waarabu, ya nahiman daishara, we mroho acha ulafi, we mroho acha ulafi, au we mlafi acha ulafi. Nahiman ni mtu ambaye anapenda kula, inafakamia tu. Lakini hii ikiwa humkusudii mtu maalum, nakira. Ndio kwa mfano pamekuwa na shughuli zinakuja sinia za biriani, wasema sasa mlafi akome ulafi wake leo, chakula kiko kingi. Humkusudii mtu maalum, nakira yoyote yule. Au kama uko kwenye membari alafu ndo unakemea zinaa na maradhi ya ukimwi yameingia, jamani watu wanakufa kwa ukimwi, we acha usinifu wako huo. Unamwambia nani? Nakira. Huna mtu maalum unayemkusudia, yoyote mwenye sifa ile ndio unasema naye. Na ndio maana katika sheria ukitumia nakira kushtakiwa tabu. Au usemi na mtu maalum, sasa nani atakaye kufungulia mashtaka? Labda wewe unaisema jinsia, utambue umedhalilisha. Wewe mwanamke wewe, acha kuringa. Unawaambia wanawake waache kuringa. Wengine kuringa ndio tabia yao, lazima waringe. Lakini juu ya hivyo si kosa kubwa sana kumwambia mtu acha kuringa, wala situsi. Kwa hivyo nakira inakuwa humkusudii maalum, yoyote anayehusika na jinsi ile ataingia. Basi huyo utampa nasbu. Ya nahiman, we mlafi we, we mroho we, da ishara, acha ulafi wako huo, we mpenda kula we, ndio nahiman. Mwenye wale watu wa tarika wanajua, mwenye Burda Busiri kasema inna ta'ama yuqawi shahwatan nahimi, kasema wala tarum bil maasi kasra shahwatiha inna ta'ama yuqawi shahwatan nahimi, wala usikusudie kufanya maasi Kumaliza kuzivunja, kuvunja matamanio ya nafsi, kwamba labda kila nikifanya sana ndio mwisho nitasema basi. Husemi basi, utazoea. Wala tarum bil maasi kasra shahawatiha, wala usikusudie kwa kufanya maasi kuvunja matamanio yake. Inna taama yuqawi shahwata nahimi, chakula ndo kinaipa nguvu tamaa au matamanio ya mlafi. Mlafi kila akiona chakula kimekaa vizuri anatamani kula tu, anatamani kula tu. Unakuwa kama yule jamaa wa Kigunya alialikwa maulidi, akapiga ubwabwa, akapiga ubwabwa mweupe, akapiga mpaka mwisho akaomba apewe kwenye sinia, akapewa. Akaenda nyumbani hauwezi, akautia chini ya mvungu wa kitanda, alafu akauwashia kibatari pembeni, koroboi. Akawa usiku akizunduka anautizama hivi kwa chini, sasa wente watakung'aa nitakumaliza mimi wewe. Wente watakung'aa nitakumaliza mimi. Yaani we mchele wacha kung'ara, we wali nitakumaliza mimi. Kumbe hawezi tena kula, ushammaliza. Anautizama tu. Inna ta'ama yuqawi shahwata nahim, Hakika kula au chakula kinatilia nguvu matamanio ya mlafi. Kwa hiyo mlafi haachi akifuata matamanio ya nafsi yake. Ya nahiman, we mlafi, dahishara, acha uroho, we mroho, acha ulafi. Kula kwa kiasi. Nimekwambieni kitabu hiki pamoja kwamba kinafundisha nahau, lakini mna mambo mengi sana humu ya adabu mtu kujifunza, Lakini hakusudi mtu maalum kasema ya nahiman, kwa hivyo huyo ni nakira tena ghairu maksuda, Hakusudi mtu maalum. Wa in yakum ma'rifatan mushtahira, na ikiwa ni maarifa mashuhuri, yani anajulikana mtu maalum unayemwita, ndio maarifa mushtahira. Maarifa mashuhuri anayejulikana kwamba unamwita mtu fulani. Fala tunawinhu, usimtie tanwini huyo maarifa. Wa dhamma akhirahu, na mtie dhamma mwisho. Moja tu. Takulu, utasema ya Saidu, usiseme ya Saidan wala usiseme ya Saidun, utasema ya Saidu kwa dhamma moja tu, kwa sababu huyu ni maarifa. Said anajulikana, ni jina la mtu ile hapa. Ya Saidu, takulu ya Sa'du, huyu ni Saadi kwanza. Takulu ya Sa'du, utasema we Saadi we. Ni mmoja tu huyu Saadi maarufu anajulikana, na dhumma yake ni moja tu. Aya Saidu. Na vile utasema kama unamuita Said, utasema aya Said, Saidi we, lakini kwa dhumma moja. Takulu ya Sa'du, aya Saidu, kwa sababu huyu ni maarifa mushtahira. Maarifa manake anayejulikana, jina la mtu. Ndio ile hadithi tulisoma kipindi kile Ramadhani pale katika 40 Nawawi, ittala alaina rajulun shadidu bayadhi thiyabi shadidu sawadi sha'ri hatta jalasa ila nabi sallam fa asna rukbatayhi ila rukbatay nabi wa wada'a kaffayhi ala fakhidhihi wa qala ya Muhammadu. Jibril akasema ya Muhammadu, Kwa sababu ni maarifa mushtahira. Na hata kwenye maulidi tunaona ile ya nabiyu salamu alaika, ya rasulu salamu alaika, ya habibu salamu alaika, salawatullahi alaika, ashraqa albadru alaina. Ya nabiyu, ya habibu, ya rasulu, inakuwa moja tu, dhumma yake inakuwa moja tu, kwa sababu ni maarifa mushtahira. Ya Saadu aya Saidu. Wa mithluhu, na mfano wake hata ukiongeza ya ayyuha, ya ayyuha, ile ya harfu nidai na ayu munada na ha litambihi, wanazitia wenyewe rabu zake. Ya ayyuhalladhina amanu, na wale ladhina wanakuwa badali wa ayu, munada pale ni ayu. Ya ayyuhal amidu, ewe mkurugenzi. Amidi anakuwa mkurugenzi mara nyingi, au mkuu wa chuo, principal, ni mtu ambaye ana dhamana, inatokana na nguzo hiyo imad, lakini ana alifu na lamu, huyo ni maarifa. Ya ayuhal amidu, ewe mkurugenzi.
Kwa hivyo ikiwa ni maarifa haki yake itakuwa ni dhumma moja. Ana alifu na lamu, hana alifu na lamu, haki yake ni dhumma moja. Watansibu almudhafa fi nidai, na utaitia nasbu mudhafu katika nidaa, katika kuita kama neno linategemea neno jengine, nyumba ya mtu wa mtoto wa, ni mudhafu wa mudhafun ilayhi, utaita nasbu. Ka kaulihim, kama kusema kwa Waarabu, ya sahibar ridai, ewe bwana wa kashda, au ewe mwenye kashda, mwenye kishali. Rida ni vazi la juu, wakati mwingine inaweza kuwa burda kama vile kashda kuweka begani, au inaweza kuwa rida rubega ambayo inavaliwa juu. Wanavaa sana Wamasai, makabila mengine wanavaa rubega. Kuna ile ya kuvaa hapa mpaka kwenye kiuno, afu kuna ile ya kuweka kwenye bega, ile ndio rida. Mabedui ndio uvaji wao. Ya sahiba ridai, ewe bwana wa rubega. Rubega ndo Kiswahili inaitwa hivyo. Siku hizi Kiswahili kinapotea kwa kweli bwana. Mimi wakati mwingine nikizungumza unamuona mpaka hao waandishi wa habari, wakati mwingine tunazungumza nao kwenye habari kwa Sheikh Msabah, rubega ndo nini? Mengine yanapotea kwa sababu hayatumiki, mengine kwa sababu yale mambo yenyewe hayapo. Uvaaji wa rubega sasa mpaka muone Masai, kama hujamuona Masai utaiona wapi rubega? Au bedui, au kenda Maka kuhiji kufanya umra ndo unavaa izar wa rida, kikoi na rubega ya kuweka begani. Bega moja linakuwa wazi, ile ndo rubega, ndo rida ile. Ya sahiba ridai, ewe bwana wa rubega. Kwa hivyo ni mudhafu wa mudhafun ilayhi, ewe mwenye rubega we. Kuna ile hadithi ya Mtume sallam alitembelea soko, alipofika akakuta shungu au rundo ya ngano, akatia mkono chini, kumbe juu ziko kavu lakini chini zimeroa. Akasema, ma hadha ya sahib alburri, nini hii we mwenye ngano we? Kwenye riwaya nyingine, ma hadha ya sahib at-ta'ami, maka ita chakula, we nini we mwenye chakula hichi? Sahiba, kwa sababu ya mudhafu wa mudhafun ndio ile ya Rasulallah, ya Habiballah. Inakuwa ile wa mwanzo lazima apate fata kwa sababu ni mudhafu wa mudhafun ilayhi. Kwa hiyo sahiba ridai, hiyo ndio hukumu yake. Wajaizun inda dhawil afhami, na inafaa kwa watu wenye ufahamu. Fi ya ghulamu qawlu ya ghulami, katika kumwita kijana yote, we kijana, ukasema we kijana wangu. Hiyo ni katika matumizi ya lugha za adabu. Yaani hata mtoto si mwanao, lakini mwanangu njoo nikutume, unamwita mwanangu. Kwa watu wenye ufahamu na adabu zao, unaweza yule ukafanya kumwita wako japokuwa si wako, lakini kwa sababu una makamu ya kumzaa yule, unamwita mwanangu njoo au ndugu yangu njoo. Hata sasa babangu we, naomba nizungumze na wewe japokuwa si babako, kwa yale makamo alionayo. Lakini hii ni lugha ya adabu, ni lugha ya adabu. Na ndo baadhi ya wanazuoni wanasema Luqman al-Hakim katika Qur'ani pale alipokuwa akatoa wasia kwa mwanawe, alikuwa hamwambii mwanawe wa kumzaa, alikuwa anamwambia mtu anayemzidi tu makamo kiasi cha kumzaa. Ya bunayya, mwanangu we. Wako uliokwenda kwenye hiyo tawili, lakini wako uliosema alikuwa akimwambia mwanawe hasa aliyemzaa, na wako uliosema alikuwa anamwambia mtu ambaye ana makamu ya kumzaa. Basi siku hizi wahuni wamebadilisha hata marafiki wanaenda, mwanangu twenzetu, anamwita rafiki yake mwanangu twenzetu, mwanangu. Kwani mwanao ni maneno tu yamegeuka, sijui lugha za aina gani, wenyewe ndio adabu zao hizo. Sasa mwanangu twenzetu, twenzetu mwanangu. Lakini watu wenye ufahamu katika mambo ya adabu wanaita nini? Hata kocha anaweza kawaita wanangu wale wachezaji wale. Sasa mara nyingi anakuwa ni mtu mzima. Sasa wanangu leo wamefanya vizuri. Kocha wa timu ya mpira anasema wanangu. Hata madrasa, mwalimu wa madrasa, watoto wasema watoto leo wamefanya vizuri, wanangu wamefanya vizuri leo. Kama kwenye harusi, kwenye shughuli wameambiwa wakasome, wakafanya, sema wamefanya vizuri wanangu leo. Wajaizun inda dhawil afhami, Basi inafaa kwa watu wenye ufahamu fi ya ghulam, kuwa ewe kijana, ukasema kaulu ya ghulami, e kijana wangu we. Ikisha kufika hapo, pana makanuni tele ya lugha yanakuja kede kede. Wajawazu, na wakajuzisha, yani wakaruhusu watu wa lugha fathata hadhi liyai, kuitia fatha ile ye ya ghulami, ukasema ya ghulamia, ya ghulamia, ukaitia nini? Inajuzu. Walwaqfu inda fathiha bilhai, na kusimama wakati wa kuitia fatha kwa he, ya ghulamia, ukahema ya ghulamia. Walwau fil walhau fil waqfi ala ghulamia, na he katika kusimama kwenye ghulamia, kalhai fil waqfi ala sultania, ni sasa na ile he ya kusimama katika sultania iliyokuja kwenye ma aghna anni maliya halaka anni sultania, inazidi kwa mbwembwe za lugha tu. Pale pana viraa viwili pale, ma aghna anni mali halaka anni sultani khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Lakini kila mashuhuri ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya, kwa sababu kule nyuma ya laitani lam uta kitabia walam adri ma hisabia. Kwa kiraa kile chengine ya laitani lam uta kitabi wama adri ma hisabi. Unaona sasa, lam uta kitabia wama adri ma hisabia ya laitaha kanat alqadiya ma aghna anni maliya halaka anni sultaniya. Yanakuja namna hiyo. Kwa hivyo ile kuwa ha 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 kuiongezea pale ni namna ya urembo wa lugha. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hivyo kalhai fil waqfi ala sultaniya, kama he katika kusimama kwenye sultaniya. Waqala qaumun fihi ya ghulama, na watu wengine wanasema pia inajuzu kuifanya alifu, baada ya kusema ya ghulami au ya ghulamia ukasema ya ghulama. Hiyo mbwembwe ya ziada eh? Ya ibna, ya bunayya, wanavuta. Na kweli hata sisi katika kuita tunatia marebu, mwanangu.